Tukio la kuuawa kwa mwenyekiti wa kitongoji aliyejulikana kwa jina la Agustino Silvester limetokea Machi 29, ambapo mume wa Chausiku Isengula Elikana Kalemela aliwafumania na kuchukua hatua hiyo, ambapo kwa sasa anashikiliwa na polisi na anakiri kuhusika na mauaji hayo.
Marehemu aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali mbavuni na sehemu za siri akiwa anafanya mapenzi kichakani na mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Chausiku Isengula ambaye alikuwa ni mke wa mtu ambaye wakati huu tunazungumza naye ni marehemu, ambaye katika tukio hilo pia aliweza kushambuliwa tumboni na kitu chenye ncha kali.
Matukio mengine ni kuuawa kwa mkazi wa kijiji cha Rwamgasa Boke Marwa na kitu chenye ncha kali tumboni na mtoto wake Bwiria Mwita mwenye umri wa miaka 16, chanzo ikiwa ni urithi wa mashamba, huku Machi 30 katika kijiji cha Kishinda mwanamke mmoja aliuawa kwa imani za kishirikina.
Mama huyu siku hiyo ya usiku alikuwa anaandaa chakula cha jioni akiwa nyumbani kwake, ndipo mtu au watu wasiofahamika walipoweza kuingia kwenye mji wake kumvamia na kumshambulia kwa kumkatakata na kitu chenye ncha kali. Mama huyu alikatwa shingoni, sikio la kushoto na mkono wa kulia, majeraha ambayo yalisababisha kifo chake papo hapo. Mama huyu alikuwa anaishi peke yake, ingawa kulikuwa na watoto pale ambao ni wajukuu zake, lakini walikuwa ni wadogo mno. Watu waliosababisha kifo chake mpaka sasa hivi bado hawajafahamika.
Napo wilayani Chato mnamo Machi 29 katika kijiji cha Nyarututu, mwendesha bodaboda Rugisha Julius alikutwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani, shavu la kulia, kidevuni na mkono wa kulia umekatwa.
Jamii yenyewe haitambui. Kwa hiyo sasa tuko katika mtazamo huu, na kitu ambacho sisi tumekifanya hapa mkoani Geita, tumepambana na kuelimisha jamii katika ngazi zote, nikiwa maana makundi yote ya jamii kwenye level ya tarafa, na tumezimaliza hizo tarafa. Lakini hii nasema hivi, kila mtu aiwajibike kuona hili ni tatizo ili tuondokane na matokeo ya baadaye.